Ya bajeti na huu ukusanyaji unadhani hauwezi kuathiri biashara hizi au wafanyabiashara hawa wadogo? Maswali yangu ni haya.
Asante, nashukuru kwa maswali mazuri. Yangu Juliet kutoka ITV anasema tunalalamika tozo, ushuru, na wakati huo tunalalamikia deni kukua. Tunataka sasa iweje? Magendo kama nimemuelewa. Sawa, tuna ACT Wazalendo kwenye maeneo yote ambayo tumetoa mara tumeonesha kuwa serikali ina maombwe, tulionesha nini kinapaswa kufanywa. Kwa mfano tunasema tozo, badala ya kuwekeza tu kwenye tozo kwa watu wadogo, serikali iwekeze kwenye miradi ambayo inaweza kuingiza kipato na kupata fedha nyingi za ndani. Kwa mfano tulizungumzia uendelezaji wa miradi ya Mchuchuma na Liganga, tumezungumzia swala la uendelezaji wa mradi kama LNG, miradi mikubwa ambayo inaingiza fedha ndani na inaweza kuzalisha hiyo kuongeza tax base yetu. Yaani kwa mfano LNG peke yake ingetuongezea idadi kubwa sana ya wafanyakazi, zaidi ya wafanyakazi 10,000 wangekuwa wameajiriwa pale. Lakini pia bidhaa zilizoko pale zingekuwa zina kodi zinazotozwa, mbolea na maeneo mengine. Haya yote yangeweza kuongeza mapato. Badala yake unaona serikali kila siku inarudi kule kule. Leo unamzungumzia bodaboda, unamuongezea safari shilingi 2000, kesho unamuongezea bodaboda ambaye ana hali ngumu sana. Lakini suala la deni na hili nitalijibu pamoja na lile la uhimilivu wa deni. Kwa mfano CAG ameonesha kwenye ripoti ya CAG iliyopita serikali iliidhinishiwa tu kukopa trilioni 11. Waziri wa Fedha ameenda kukopa trilioni 15. Kwa maana yake amekopa zaidi ya kile alichoidhinishiwa na Bunge. Lakini akaangalia matumizi. CAG anaonesha kwenye matumizi yake serikali imepeleka kwenye taasisi za serikali fedha, taasisi 12 za serikali, fedha nyingi kuliko bajeti waliotenga. Yaani bunge mmekutana, mmepanga kwamba matumizi yatakuwaje kwenye eneo hili na mmeidhinisha. Serikali mmeidhinisha ikope kiasi gani? Serikali inakopa pesa nyingi kuliko walizoidhinishwa. Wameambiwa wakope trilioni 11, ndizo walizoidhinishwa na bunge, wameenda kukopa trilioni 15. Kwa wameongeza trilioni 4 zaidi. Kwenye matumizi unadhani labda tulipata dharura, tukawa tunalazimika kukopa. Unakwenda kukuta serikali imepeleka fedha kwenye taasisi 12 za serikali fedha nyingi kuliko bajeti iliyopitishwa. Na fedha ilikuwa bilioni 389 kwenye taasisi 12 za serikali zimepelekwa fedha nyingi kuliko bajeti. CAG alipouliza majibu ya serikali yamekuwa nini? Majibu ya serikali yanasema kulitokea shida. Mfumo wa kudhibiti bajeti kuu ya serikali ulikuwa hausomani na mfumo wa uhasibu wa matumizi ya serikali. Yaani mmeongeza hela alafu ghafla tu kuna mfumo wa usomani, pesa zimeongezeka huko zimeenda nyingi zaidi. Haya ni mambo ambayo ni ya typical, ni ufisadi. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni mentality ya kukopa, kwamba unafika mahala serikali inafikiria kukopa kama ndio suluhisho la kuleta maendeleo. Tumeeleza status tulionayo. Sasa tulionayo leo, unakusanya pesa zote ndani ya nchi, huwezi kufanya mradi wowote wa maendeleo. Ndio status tulionayo. Ukikusanya to the extreme, baada ya hapo huwezi kufanya shughuli ya maendeleo, unalazimika kwenda kukopa. Lakini bado unataka utumie gari ya mkuu wa wilaya ya milioni 500, milioni 300. Unataka waziri apate gari ya milioni 500, milioni 600. Sasa hii ni mentality mbaya ya matumizi ya fedha za serikali. Kama ungejua kuwa hii fedha ulionayo ndio unatakiwa uendeshee nchi, hii mentality ya kwamba utakopa tu ingeondoka. Kwa hiyo ungekuwa na matumizi mazuri na tusingekuwa tunalazimika kuwa tunaongeza tozo kila mwaka. Lakini pili, haya madeni, ili deni lisingekuwa linakuwa kwa kiwango hiki. Sasa hivi tunalazimika kukopa kwa sababu status tulionayo hatuna uwezo wa kuendesha mradi wote wa maendeleo. Hii ni hali mbaya, tunatakiwa kureshape, kurethink namna ya kutengeneza bajeti zetu. Badala ya kufikiria waziri achukue gari ya milioni 500, milioni 600, inapaswa kufikiriwa vinginevyo ili kupata fedha ambazo zitakwenda kwenye maeneo mengine. Badala ya kufikiri kwamba waziri aendelee tu na gari yake ya milioni 500 hata kama hela hakuna, lakini sisi tutakopa sehemu yoyote, Watanzania watakamuliwa kwenye korosho, kwenye ufuta, kwenye pamba, tutalipa. Wakati huo Watanzania hawa wanaokamuliwa huko hawana hata bima ya afya.
Hawa wanaokuja kuchukua hizi hela zilizokamuliwa, wao wana bima ya afya, wanaendelea, wakiumwa wataenda hospitali. Huyu mkulima akiumwa tu hata na nyoka kule hospitali, tulikuta kule kuna mkulima, kuna yule wapi Morogoro pale, mkulima amefariki kwa sababu ameumwa na nyoka, ampelekwa hospitali, anatakiwa ambulance impeleke hospitali kubwa, hana mumewe ameambiwa bana ile 180,000, ana 150,000, ambaye anaenda katafute kwanza, mpaka anaipata mgonjwa amefariki, hajapelekwa hospitali. Huyu ndio kodi anatozwa kila siku. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni kuhakikisha kwamba hilo jambo linaondoka, na mentality ya serikali haipaswi kuwa kwenye kuongeza tu hili deni, na dhana ya uhimilivu wa deni ni dhana ambayo kwanza tumeshakaribia ukomo wa ustahimilivu wa deni letu. Tumeshakaribia kwa kiwango kikubwa, lakini pili, haya madeni yanaongezeka kila mwaka. Nani analipa? Leo uwiano wa pato la taifa na deni letu ulikuwa 40 kwa 55. Wastani wa 40 kwa 55 ambao ni wastani mbaya sana. Tunakwenda kwenye hali ambayo itakuwa ni ngumu. Alafu nani kasema lazima tukope mpaka ifike? Yaani inaonekana sisi tumejiwekea kikomo chetu, yaani tutaendelea kukopa mpaka tufike mahali tuambie jamani hamkopesheki. Yaani hamwezi kujiwekea wenyewe kwamba tunatakiwa tufike wapi. Yaani mentality inakuwa hiyo, hatupasi kufanya hivi. Yaani hatuwezi kusema hatujafika kiwango cha kuambiwa hamkopesheki ndio maana tunaendelea kukopa. Hii haiwezi kuwa ni mentality. Karangu Alex anasema, of course ameuliza kuhusu mwenyekiti wa ngome ya wanawake. Hili tutatoa taarifa maalum kuhusiana na jambo hili. Jambo limetokea jana, taarifa ya awali ilitolewa na mwenezi. Tuna mawakili wa chama wanaendelea kufuatilia, na baada ya kukamilisha hiyo ripoti tutatoa ripoti maalum, kwa sababu ni jambo linalohusu haki za binadamu na masuala ya nini, litapaswa kujitegemea kuliko kuunganishwa na taarifa hii. Kwa hiyo tunachoweza kusema tu ni kwamba mawakili wa chama, jana tulikuwa na mawakili watano wanafuatilia swala lake, na leo wamerudi pale. Kwa hiyo wakishakamilisha hiyo ripoti na kutupatia, tutakuja kulitolea taarifa inayojitegemea jambo hili. Budget, ndugu yangu Amiri anasema, je, mnadhani hii budget ipo kwa ajili ya kuleta maendeleo au inatafuta tu uungwaji mkono? Hii bajeti bwana makanjanja tu. Kwa sababu maji angalau inge promise, yani hata haija promise ajira, tatizo kubwa la ajira la wananchi. Yani hii bajeti inaonyesha kiburi cha serikali cha kutojali kwamba hata huu mwaka wenyewe huu wanaenda kufanyiwa tathmini. Kwa sababu ni bajeti, unaenda bajeti katika mwaka wa uchaguzi, kuna tatizo la ajira, bajeti haisemi itaajiri watu. Yaani ni bajeti ambayo inaonesha serikali imeemewa na kile kiburi chake. Na ndio maana unakuta bajeti anawasilisha Mwigulu ametaja neno Samia mara 67. Yaani anawasilisha bajeti Samia zimerudia mara 67. Kuliko watu wataajiriwa lini. Ametaja CCM zaidi ya mara 90. Yaani ni bajeti ambayo kwa kweli ilikuwa ni mapambio tu. Ndio maana ulikuwa unawatoa watu kwenye think kwenye mpango wa maendeleo ya nchi, unawaleta watu kwenye kuangalia kwamba tuna rais ambaye pengine amefanya 1 2 3, tuna chama kinachotakiwa, it's like this. Kwa hiyo ni bajeti ambayo kwa kweli imekuwa ni shida. Kwa hiyo ni bajeti ambayo ukiniuliza kwamba inaweza kutekelezwa hii bajeti, unajua bajeti zetu ndio maana.